Nyie karibuni sana tena tuingie kwenye sala bwisho, sala Planet Bongo, sala tatu, sala hip hop. E bana Shafii, msanii gani wa hip hop haumpendi kuliko wasanii wote?
Mi sasa kiukweli sasa mi nje na comedy pia napenda sana kurap.
Umeelewa swali langu lakini?
Na sasa ndo nilikuwa nakuja.
Mbona unajiuliza swali sasa?
Shida Lichi uteko, yani Lichi hata kama niko maskani yako usitengeneze mazingira ya kama unani attack, unakuwa unanikosea.
Jibu nilichokuuliza.
Usije ukapigwa hivi live mambo yakaanza kuwa mengine tena. Mtu namtengenezea mazingira.
Lakini umesikia
Blaza, hebu basi unamwambia huyu mwenzio legend Lichi. Sio wewe. Unajua madogo wa juzi juzi hao wanakuwa na shobo. Huo unampa misingi kwamba pita humu, pita humu. Mtu anakutengenezea mazingira mazuri kuja kwenye swali ushajaa. Ele nini?
Mimi nimekuulizaje kwani? Swali langu nimesemaje?
Umesema hivi, ni msanii gani wa hip hop ambaye umpendi?
Nijibu.
Ndio nilikuwa nakuja, naanza kwanza kusema.
Nenda mdogo, nenda mdogo, nakulinda, nakulinda mdogo wangu, jibu.
Hebu ngoja niongee na legend basi.
Nakulinda, twenzetu.
Nimwambie hivi kwamba nje na comedy, mimi napenda sana kurap na ndio maana kuna vijana wengi sana ambao wana rap. Akina Wiz MP, akina nami wanangu sana huwa na chat nao na nini tuna yani naambia hapa pita hivi, najaribu kuwa na, kwa hiyo sipatagi makosa ya hao watu wa hip hop. Kwa hiyo ukisema kuna mtu gani, narudi sasa kwenye swali lako sasa mshamba. Hakuna mimi mtu wa hip hop ambaye
Unamchukulia poa poa.
namchukulia poa.
Yupi ambaye unamfagilia, unakoshwa na kila anachokifanya, unapendezwa na maisha yake, lifestyle yake, everything about him?
Sasa Maisha yake siwezi kusema maisha yao, ila wengi sasa. Yani kiukweli mimi napenda wengi. Mimi pia napenda wale watu ambao wana freestyle alafu wanakuwa na rap zile laini. Hawa wakina wakina Darasa, hawa wakina Billnass, wakina Bando, yani zile rap fulani mtu anadondoka, wakina Kila, wakina alivyokuwa anapita wakina Young Dee, zile mimi napenda sana stamina.
Biashara.
Yani ile namna ambavyo wanavyokuwa wanapita zile Roma nani, yani mfumo kama huo.
Si ndio? Nipe verse moja ya Young Lunya unayoijua, ya Young Killer. Au verse yoyote ya hip hop unayoijua wewe, inayokujia akilini yoyote ile ambayo haina matusi.
Young Killer. Anasema baridi na furaha, so joto na hasira, ni mamini kweli njaa ndo rafiki wa Young Killer. Bora ni thamini kuvaa tukiwa safi tutang'oa wema, skendo takaa wanted boy mwenye bifu na pei bila nguo mpya Christmas waga sitembei.
Dude, ngoma ya ngoma ya Dogo D.
Ndugu wangu ziko nyingi.
Ngoma ya Dogo D.
Mimi nyingi, mimi ngoma za Stamina kwa mfano Stamina naweza nikakaa tu nikaa napita midondoko yake
Verse ya Nkila kwenye ngoma ya Dogo D.
Kama ipi verse yake ya Stamina?
nini. Stamina ana wana zile mnojita wakali zi salamu zende kwenu mindo yule msiatari nogopa na bouncer wenu izweni.
Bane,
Unajua?
Una kitu, una kitu.
tunaweza tukarudi hapo. Lakini tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti ukiwa umetanisha picha ya Mac Voice na picha yako ukaandika, naona tags zimekuwa nyingi sana, nimeziona na zinatosha jamani.
Yeah.
Mac ni ndugu yangu, mtoto wa mjomba. Nafikiri tumemaliza. Lakini pia ukaandika hii ndo inaishi kwangu. But pole sana ndugu yangu Mac Voice, naamini muda utaongea. Na hii ilifuatana na ile interview yake alilalamika sana kuhusiana na Rayvanny. Hiki ulichokiandika kilimaanisha nini katika kile ambacho ulichokizungumza na situation yake yote?
Ni ndugu yako yule dogo.
Afu kwa nini kila mtu anakuwa dogo? Yaani wewe unahisigi wewe ni mkubwa sana. Unajua Lichi ni 2004. Sasa nakuwa nashangaa yani kuna namna anakuwa na nani yani.
Sikia, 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 Shafii, Shafii. Interview itaisha sasa hivi. Mac Voice ni ndugu yako.
Unanitisha. Unajua ndio maana napenda kuongea na malegend. Yaani
Mac Voice ni ndugu yako au sio ndugu yako? Kwa sababu kwenye alichokisoma JR hapo umesema wewe ni ndugu yako kweli wa damu.
Mac Voice. Mac Voice mimi ni mwanangu. Sina undugu na Mac Voice.
Sio ndugu yako?
Ni mwanangu tu. Yani ni mwanangu, yani enzi na enzi na enzi na enzi. Sema ilipotokea ile kwamba wewe na nini na nini, nikasema ni mwanangu, kwa nini mkatae watu wanasema ndugu yangu? Sasa ni ndugu yangu. Kama ulivyo unanganiza undugu na mimi, lazima kuna namna unamkubali ili watu wasionekane yani ya kweli.
Ndio.
Na hapa kwenye ambapo ulipotoa umempa pole ukasema naamini muda utaongea. Hii sentence ina nini? Yaani kwa nini umeandika? Yaani mshaongea wewe na yeye akakwambia kitu au unafahamu nini katika situation yake mpaka umesema naamini muda utaongea?
Sitamani sana kuielezea, lakini naona kuna changamoto Mark alikuwa anapitia by the way. Na ndio maana alikuwa atoi kazi yeye pamoja na rebo yake na nini. Kwa hiyo mimi naamini zile ni changamoto, haijalishi alikuwa anakosea au akosei, kwa sababu mimi naamini wakati mgumu huwa haudumu pia. Kwa Hata kama kuna namna alikuwa anakosea, bado ni changamoto ambazo zitaisha na maisha mengine yatafanyaje? Yataendelea.
Hamkuwahi kuongea na Mac Voice na akakwambia kitu kuhusiana na situation ambazo anapitia, kwa sababu kweli tulikuwa tunaona hatoi kazi na nyinyi ndo watu wake wa karibu.
Yeah.
Ushawahi kuzungumza naye akakwambia kitu chochote?
Mimi nilikuwa nikipiga naye story, ni mtu ambaye anazungumzia sana biashara. Oh, mwana sasa hivi mwanangu nataka nafungua kitu fulani, yani ni kwenye engo ya biashara. Kwa hiyo unajua kumuuliza tena, oh mwanangu vipi kuhusiana na swala la muziki? Na yeye ni mwanamuziki na kwa sasa si mishe kwa hiyo yani wewe uelewi au? Kwa hiyo sikutaka kugusia sana. Mimi tukipiga story ni mwanangu hapa inabidi tu force upate kitu fulani. Hapa inabidi ukae hivi na hivi. Yani tulikuwa tunaongelea issue za ukuaji wa kiuchumi. Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kuhusishwa na vitu vingine.
Kila mtu ana story yake kuhusiana na ndugu zake ambao wamekuwa nao, walivyomlea, waliomtendea kwenye maisha.
Yeah.
Kila mtu ana stuff za kwake, au vipi? Wewe ndugu zako wewe wamekufundisha nini kwenye maisha yako? Ndugu zako upande wa baba, upande wa mama, as long as ni ndugu, damu moja, unajua ule undugu ule. Wamekufunza nini kwenye maisha yako?
Mimi mwanangu ndugu zangu kiukweli. Kwanza mimi ndugu zangu hawakuwahi kusupport ninachokifanya. Ndugu zangu. Kwanza alikuwa anamkaripia sana mama. Mtoto wako wewe maisha ya kiuni.
Ndio.
Utaki kufanya kazi mausanii sanii. Yaani unajua zile. Japo mama naye alikuwa kiukweli hapendi, lakini sasa kuna namna mtu kama mzazi anakuwa anaona hebu tuone tuache hata tuone itakuwaje. Kwa mama sometimes alikuwa akinikuta labda nimesuka nini zile. Unajua mama sometimes mama alikuwa mpaka ananisuka. Kwa hapa nataka nikusikiaje zilali au naambia wewe bwana twende kilioni, ananisuka nini fresh. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu ni mwanangu na mimi hadi kipindi ambacho nilichokuwa nataka kukata tamaa nirudi, mama aliniambia unajua wewe ni mwanangu, rudi, kwa sababu nimeona hata auli au yani nilikuwa napitia changamoto. Kwa hiyo zile changamoto nilikuwa namuhusishaga mama. Mama ananiambia sasa nyumbani hapa mimi mama yako nipo, nilikuwa nafanya kazi, chumba kipo, wewe unalala, unaamka, kila kitu kiko smart. Mbona usirudi? Kuna wanao akina Nenga wale wanauza nguo nini, si uje uungane nao. Yaani kuna walikuwa washikaji zangu wale mtaani waga walikuwa wanauza gauzaga manguo sala nini.
Hapo bibi mkubwa wako alikuwa anakaa wapi?
Hapo tuko Mwanza.
Afu upo Dar.
Mimi niko Dar. Kwa sababu wewe njoo, yani japo hiyo access kwa sababu yani wao walikuwa ni wanangu, wao walikuwa wakienda town mimi wananiacha homeboy. Kwa hiyo nikienda nao mara mbili mara tatu kuna namna nitapata experience ya kule na nitaishi. Sasa ilikuwa ni ngumu sana mimi kuacha maisha ya kisanaa. Na mimi naacha maisha ya sanaa na nafanyeje? Yaani unajua kuna namna yani mtu ukiona nagombania sana. Unajua kwa mfano nilipokuwa naenda Geita ni ngumu sana kuchekesha watu ambao wanawaza dhahabu. Yaani inakuwa ina jamani. Mimi nilikuwa na wanangu ni matajiri mpaka leo. Walikuwa wananiambia, oh watu wenzao poli. Poli sasa kule kwenye madualani nini. Wananiacha mimi niko town tu. Naambia da mimi mwanangu naenda kushoot. Kwa hiyo anaenda poli, mimi naenda kushoot. Kwa hiyo tunatofautiana.
Na walikuwa wanakuona unapoteza.
Sasa unajua mtu akiwa kama mwanangu kuna namna mwanangu tushamshauri sana. Basi inabidi tuende naye. Kwa hiyo una shoot mwanangu eh. Sometimes hao wanakunafikia, sometimes leo mwanangu umenichekesha sana, nimeona umejidumbukiza kwenye maji bwana. Ambia bwana. Yaani tulikuwa tunaishi nao hivyo.
Kwa ndugu wewe walikufunza nini sasa baada ya scenario hizo zote?
Kiukweli mimi ndugu, yani ndugu bwana, yani kwa kweli mimi si ndugu zetu bwana, mimi niseme ndugu zangu kwanza ni watu wa lawama sana. Yaani nashindwa hata kusema walinifunza nini. Mimi ndugu zangu hakuna walichonifunza. Yaani nikisema wamenifunza nini?
Ulikuwa unaona chuki juu yako?
Nilikuwa naona chuki nyingi sana. Yaani zile chuki zilikuwa kwa mama mpaka nikaona mpaka na kwetu tena. Yaani wana hizo mambo watu mikosano kosano, kugombana. Yaani si unajua wakionaga yani kuna namna huyu mtoto anavyo, yani huyu mama yao ndo hataki watoto wafanye kazi, wanafanya mambo ya usanii sanii tu.
Which sio mbaya pia, walikuwa wanaumia kwa unavyo sound wewe ni kama ndugu walikuwa wanaumizwa na
Wanaigiza na nini. Yani walikuwa wapendi kile kitu. Yani
Baada ya mama yako kufariki, walikuwa wanakusema kupitia mama yako kwamba mwanao anazingua hivi na hivi. Mama yako amefariki, that means kwamba malezi na kila kitu kuhusu wewe inabakia mikononi mwao ndugu. Wana participate kama wazazi au kama ndugu zako, wanakucheki kukukanya, bwana hiki usifanye, hiki ufanye, unachofanya kizuri nini, wanakucheki.
Sasa hiyo niseme mimi kwa sababu mimi nimeanza kupata, niseme nianze kupata kuwa na unafuu, mama bado alikuwa yuko hai. So unajua zile. Kwa na mimi nimeanza kutoka maskani muda mrefu sana, nimeanza kujipambania mwenyewe. Kwa hiyo pia ndugu walikuwa hawana ile nguvu ya kusema ticho hatutaki ufanye kwa sababu nilikuwa mbali nao. Kwa hata nilivyokuwa huku ilikuwa ni ngumu sana wao kuni control mimi.
Control.
Kwa hata mama pia alivyofariki, nimeenda msibana nini nimetoka. Yaani nilivyotoka kimemwona sema yani hapa mtu akinigusa hata bega tu. Yaani si unajua kuna mtu yani hata kidogo tu naruka naye.
Panakucha.
Yaani Nashukuru Mungu haikuwa hivyo. Kwa hiyo ikawa vipi bwana sasa? Yaani mtu anigusie chochote tu. Kwa nini uko hivi? Kwa sababu mwisho wa siku mimi yani maisha yangu, yani game yangu, harakati zangu zinahitaji niwe hivi niweze kutengeneza pesa. Kwa sababu wao hawakuwahi kutusaidia sisi chochote mzee.
Mimi kitu ambacho huwa kinanisajabisha sana kwa comedians wa Tanzania wengi, kabla ya watu kujipata, huwa sioni ule mwanzo wao. Kwa mfano, ukimwangalia Harmonize atakwambia akienda kwao utamwona kuna kidem fulani kinakuja anapiga piga naye story anacheka, huyu ndo nilimwaga bwana, huyu ndo nilimwaga kipindi nakuja da kwamba naenda kutafuta hela nitakurudia mke wangu. Diamond ana yule dada yule wa Tandale yule ambaye alimwimbia akamwambie, na washikaji wengi sana kwenye mziki utaona wana life kabla ya kuwa watu mashuhuri.
Yeah.
Lakini sijawahi kuona kwamba Shafii unavyomuona hapa kaenda Mwanza leo, sasa yule pale ndo Mariamu aliyokuwa na Shafii kabla hajatoboa. Nyi comedian inakuwaje? Yaani ni huwa mkifanikiwa ndo maisha yanaanza.
Mwanangu. Yaani kiukweli na usitaki kuyaona kwa sababu ukiona hayo maisha ya mwanzo wa comedy utamuonea huruma.
Kwa nini?
Inakuwaga ni haso mara tano ya msanii unayesema. Inakuwaga ngumu. Unajua comedian ilikuwaga unajua yani mpaka uje umuaminishe mtu kwamba mimi naweza nikatengeneza pesa kutokana na hiki kitu nachoshoot kwenye mtaro hapo. Yaani inakuwaje? Yaani kwa kwenye mtaro hapo ndio ukiruka hiyo soti ndio hela inaingia. Yaani mtu anachukulia ni kitu fulani ambacho yani si unajua zile.
Yeah.
Na pia sijajua kwa sisi inakuwaje, lakini pia naona comedian wengi hawapendagi tu kuonyesha hayo maisha ya nyuma kwa sababu yeye ana maumivu na mateso makali sana.
Au videmu huwa vinawakataa wasanii wanaimba imba wanaonekana huyu anaenda kuwa kama fulani huyu, lakini nyinyi mnaonekana oh, kazi imeanza kapagawa huyu.
Hapana. Hapana. Japo sometimes inakuwaga hivyo. Mimi nishakupataga demu akaniambia afu kwanza mimi basi tu sipendagi ufanyege hivyo vituko tuko vyako. Na hapo nishaondoka ni Shafii Brand. Kuna kaambia mwanya oh unamuelewa. Sasa mimi nakuwaga sijibu naona naanza kuona kwanza nafutaga yani naingia kwanza nafuta normal text na WhatsApp sasa sasa inabidi mimi nisimcheki sasa tena.
Kwa hiyo Shafii Brand na Shafii Comedian, nani ambaye amemsaidia mwenzie kupata hela?
Mwanangu Shafii Comedian kamtengenezea njia ya Shafii Brand.
Yupo unampenda hadi sasa hivi unatamani awepo around?
Shafii Comedian sababu yule ndo kahaso huko chini, vumbi, jua na nini na vitu kama hivyo. Brand yeye sasa amekuja kuwa kibiashara, ni huyu Shafii Comedian huyu. Brand sasa amesema tusibaki kule kule.
Kwa namna uliona kama ukijiita comedian kama utakuwa upate madem vizuri, ukaona nijibadilishe kwa sababu macomedian ashakuwa wengi, nijitengeneze kwa utaratibu fulani hivi.
Nani? Mbona toka niko Shafii Comedian nilikuwa na mademu wakali tu. Yaani jina lihusiana na masuala mengine ya kimahusiano na nini.
Sasa kwa nini ulibadilisha jina kutoka Shafii Comedian kuja Shafii Brand?
By the way pia nilikuwa tu niunajua baadaye kwenye tulipokuwa tunapambana na nini, baadaye kaja kafikia sasa nikasema haina haja watu kuaminisha kama mimi ni comedian. Wataona tu. Kwa nikaa natamani zile mtu anaona anajiita Joti. Kwa nini hajajiita Joti comedian au Mpoki eti Mpoki comedian? Kwa sasa ikawa ni ngumu. Unajua hizo uwezo kaamka tu ghafla unajiita eti Shafii tu kavu. Itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ile kuja brand pia nilisumbukia kwa na ilikuwa ni target. Kwa hiyo ilivyokuja kunasa.
Mbona Mpoki anajiita Mpoki Comedian?
Sasa lakini naona mwanzoni sijajua sasa hivi kajiwekaje, lakini ukiona unakuta tu ni yani lazima tu sound eti Mpoki eti oh Mpoki comedian. Yani haikai unajua.
Lakini kwenye mitandao si ndo anajiita hivyo?
Anaweza kana anajiita hivyo lakini ukikutana na Mpoki uweze kaiti oh mimi zamani oh Shafii comedian kwanza ilikuwa ina sound afu inanyooka moja kwa moja.
Mpoki comedian.
Kwa sababu yako pia haina msingi, bado hujapata sababu sahihi ya kutuambia kwa nini ulibadilisha jina.
Kibiashara, niseme kibiashara.
Kibiashara ndo wao uliowataja kwamba wamekuinspire, wao wanajiita hivyo hivyo ambao umesema wewe uliona inakufelisha.
Mimi tu nimesema sababu ya kubadilisha nilikuwa tu sipendi kuwang'ang'anizia watu kwamba oh mimi comedian mwanangu. Inabidi tu watu wenyewe wajue huyu jamaa huwa ni mchekeshaji, yani wao tu.
All right.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu mimi kutaka kubadilisha jina, ila nilivyo tengeneza content kanasa kupitia humo ndo nikaondokea humo, na mimi nikasema hapa panabadilisha. Tena nimcheki nani kwa Jio Master, nikamwambia hii inabadilisha, akaniambia umo umo baba badilisha.
Okay.
Hapo hapo nika change name nikaondoka.
Ikawa Shafii Brand.
No.
Kwenye maongezi yetu umekuwa ukimtaja sana Joti, yani hata ukitaka kutoa mfano Joti, yani Joti atoki kwenye mdomo wako. What's so special about him?
Vijana wengine hapo ukiwa unawazungumzia hapa mnaweza mkagombana. Unamtaja taja tu huko. Joti amekuwa ni mfano wa watu wengi sana wa kuigwa kutokana na the way alivyokuwa. Unajua Joti ndo mchekeshaji pekee ambaye ana karakta nyingi tofauti na comedian wengine wote unaowajua wewe.
Sure.
Anacheza vitu vingi. Joti kuna vitu anaweza akafanya, wewe huwezi kufanya.
Wala comedian na kizazi hiki anaweza asifanye. Yani noma kabisa. Kwa hiyo mifano mingi inakuwa ni kwake kwa sababu ameweza kuilea vizuri tasnia ya ucheshi.
Si ndio? Bana, on to the next one. Saa hii mzee wangu upo unakuja na maiji yako. Ni hii season ya ngapi by the way?
Yes. Hii sasa inakuwa ni Imagine New Chapter. Ni chapter ya kwanza, nikapiga ya pili, hii sasa kama ni kama ya tatu.
New chapter.
Yeah.
Na kwenye hii ya sasa hivi umelenga wenzako, unaona wengi wanatengenezaga zile zinakuwa ndefu, wanaweka YouTube full zile nini. Wewe unaona unapiga tu zile clip unaweka Instagram, Facebook, Instagram, Facebook. Ni kwa sababu pia umeona kwamba YouTube haina hela nyingi, that's why umesema unataka kukomaa na Facebook.
No, kila kitu huwa ni mipango, Rich. Yani nitaelekea huko pia. Unajua usikakurupuka tu oh wanangu YouTube hii hapa. Tengeneza, umeona sasa maji, kumbe maji na nafasi. Na jamani sasa hivi sasa maji itakuwa huko, lakini umewatengenezea watu njia nzuri ya watu kwenda huko. So tu ghafla tu.
Kwa maana yake wewe hizi hapa inabidi tuseme zinapatikana wapi my G?
Hapa hizi utazikuta Instagram, TikTok, Facebook, ukiingia humo blind kama kawaida tuondoke.
Anyiwa waga sio kama wasanii all digital platform. Hamjai kuwaza hata mwe mnatengeneza zile sauti mnaiconvert audio unapeleka Boomplay pale upige zako hela.
Sasa hiyo ni tamaa, tamaa, Boomplay upige hela nini, ifike muda waache wasanii kwenye ngo zao na sisi huko kwenye ngo zetu.
Mimi nakupa idea hiyo itakusaidia.
Haya hapana Rich, tamaa.
Kuna namna unajiongeza vichekesho vyenu mlivyojirekodi kwenye video una convert na kwa audio, una platform yako Apple Music.
Yaani content ya maji ina majibishano. Ina majibishano eti convert weka Boomplay. Kama ukitaka kupata eti audio ya hiyo content ya maji asubuhi iko si Audiomack.
Ndio.
Rich, Iringa ndo mnatamaa hivyo.
Unajua kuna siku mtakuja kunikumbuka.
Hauwezi kukumbukwa.
Mtasema Rich alishaonaga hii kitambo.
Hapana, aliona nani Rich wewe gubu lako.
Mimi nakwambia zile zinakuja kuwasaidia zile.
Alafu Rich huyu anafikiri labda sisi labda kama watu wa Singeli. Sisi tunafikiri utakawia wewe. Kwa sababu Rich ni mwepesi sana. Mimi nashangaa wasanii wa Singeli kwa nini hawampati? Kwa sababu Rich kumpata ni kama maji ya kunywa, ukitaka hata nje unapata. Yaani Rich kila sehemu ukipita unakutana naye, unampiga mnamalizana huko huko. No camera no nini.
Bana, Shafii, kwenye comedy watoto wa kike wanaokuja hawakai muda mrefu sana.
Oya.
Unaona hawaendelei kufanya comedy tena. Kwa mfano, mimi naendaga direct kabisa. Umeona mtu kama Asma. Asma comedy ndio ilimtambulisha kwa watu. Lakini this time around unaona kabisa kwamba comedy kama sio mchongo wake na amejikita kwenye biashara zake sana, posti zake nyingi ni kuhusu business zake.
Biashara.
Sio mtu ambaye utamwona kwenye content hizi, kwa sababu hata kuna baadhi ya matukio kadhaa ya Shekatoa yametokea Asma unaona hayupo kwenye stage, unajua vile. Soko la comedy au soko la sanaa kwa ujumla la Bongo halijaruhusu watoto wa kike wengi kushine. Kwenye comedy unadhani ni kwa nini pia soko lenu pia halijawaruhusu watoto wa kike pia nao kushine?
Yaani unahisi kwamba kuna mtu anaruhusiwa eti wewe utashine mwanangu? No, hapana.
Ipo hiyo.
Hapana, kila mmoja unajua tunatakiwa jamani tu tunatofautiana. Unajua wa kiume wanakuwaga wanapitia haso nyingi sana nje na wanawake. Yaani mwanamke anakuwaga anakuwaga ana tayari ana moja. Tofauti na mwanaume anakuwa na bila bila yani.
Kwa nini mwanamke anakuwa na moja na mwanaume anakuwa na bila bila?
Wanasemaga ladies first jamani. Yaani unajua mwanamke kuna namna anakuwaga na unajua kuna namna unaweza kuwa wa kike na wa kiume. Ah jamani, mhurumieni huyu wa kike bwana. Kama unakumbuka Eliud aishie kumwachiaga nani sio alikuwaga?
Yule Mbeya kwenye Chikata Seche.
Alimwachia ndo aje. Si unanielewa vizuri?
Kwa maana yake ukishakuwa mwanamke anakuwa tayari ana advantage ule wanamke wake ule.
Yani ile kwamba wewe kuwa mwanamke tu anakuwa tayari ana namba moja. Yani hajaanza bila bila.
Ana namba moja.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini sasa pia inategemea, unajua kila mmoja pia ana target zake. Asma yeye ameona mimi mwanangu ngoja nijipambanie kwenye comedy. Ila sasa mtu ana target yako kwamba oh nikipata biashara mwanangu mimi nakomaa sana biashara. Ndio inakuwaga hivyo. Unajua Bongo kunaga comedian wa kike kusema yule kwamba yule oh yani yule sasa ndio mtu wa makonti. Yani anakuwaga yani anakuwa anakimbizana kama na sisi yani. Yani ukiangalia yeye na mimi kama the same. Hawapogo yani.
Shatu mama Mawigi naona anawapelekea moto vitu.
Sasa umeona kwa mfano Mama Mawigi. Mama Mawigi ndo ameweza kukimbizana na ile nafasi kwamba anachapa ma content, ukikutana na Mama Mawigi unamwazia content. Yaani ukikutana na Mama Mawigi unamwazia content kwamba oa wewe tuchape hivi na hivi. Ni mama lakini unamwazia content, yani unaona kabisa amekaa ki content, yani ukiweka kwenye content
Content.
Tuondoke.
Mama Mawigi ukimpigia simu sasa mama ile content nakwambia mimi na content na Mama Mawigi hatujashoot. Ninge mama sasa ile content kwa nini tusishoot Ijumaa? Wewe ndio unachelewaga kuja. La mama niko njiani.
Hivi na ni kweli kabisa kama ambavyo wanapozungumza baadhi ya comedians kwamba nyinyi mnatengeneza pesa nyingi mtandaoni kuliko wasanii wa kuimba?
Inaweza ikawa kwa sababu
Nataka tujibu straight kwa namna ambavyo wewe unavyoona, kwa sababu unafahamu vizuri wenzako.
kuna baadhi. Kwa sababu gani nakupa hivi? Naona Kiredio alishai kuzungumzaga watu wakamwakia kweli. Unajua inaweza ikawa. Unajua msanii unafikiri anapata pesa kutoka wapi? Nje na platform, muziki, show, digital.
Platform manake ni Facebook ambazo nyinyi mnazitumia, YouTube ambayo nyinyi pia mnaitumia.
Content creator anapata fedha kila mwezi ambayo hategemei show, hategemei nini, lakini kuna fedha inaingia nje na msanii
Kupitia nini anapata?
kupitia kazi zake comedy.
Si zile content ambazo wanazopandisha, na wasanii pia wanapandisha.
Yes. Sasa inategemea, ndio maana nimekwambia hivi, inategemeana na kuna wasanii baadhi. Kuna wasanii A-list wao kabisa unaona hawa muziki wao yes kweli, ukiangalia hata kwenye hizo digital platform wanaingiza fedha, lakini kuna wasanii wengine unakuta huko hawaingizi fedha, si ndio? Kwa kama haingizi fedha kule, anaingiza fedha wapi? Apati show. Kwa tayari hapo umeua njia mbili. Anaingiza fedha wapi? Lakini mimi sina show, naweza nikawa sina matangazo, lakini SHAFII Brand ana survive. Ana survive vipi? Sisi kila siku tunaweka kazi. Unajua sisi ndo watu ambao kila siku tunatengeneza hit. Kila siku yani.
Kwa sababu nyinyi kila siku mna post.
Kila siku tunapost yeye. Mimi nitaacha kuchekesha content zote, nitakuchekesha content yangu ya usiku tu ya kujipuga. Itakuwa inabeba zote. Kila siku yani sisi kila siku lazima tutengeneze hit. Yaani hiyo taka ustaki kwa sababu sisi kila siku tunapost. Kwa hiyo pia inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata Kiredio aliposema kwamba kuna content creator kweli au comedian kweli wanawazidi hela wasanii wa kuimba. Ile kabisa inaweza ikawa.
Kwa hiyo tukipima kwenye uzani kwa kila kitu yani, kwa maana A list, B list, C list, kwa namna wanavyofanya kazi wasanii wa comedy na wasanii wa kuimba, wewe unaamini kabisa comedians kwa wingi wao wanatengeneza pesa
Kabisa. Pesa nyingi sana.
Wewe sanaa yako imewahi kukupa pesa nyingi ilikuwa bei gani?
Sasa kwa nini unapenda wewe? Yaani kwa nini wewe ni wewe na pesa, pesa na wewe rich?
Ndugu yangu.
Mimi siwezi kusema lakini ni fedha nyingi. Unajua unaangalia kwamba yani fedha nyingi imekuwa kwenye ngani kutokana na the way.
Yaani labda tuseme kitu gani cha thamani ambayo sanaa yako imewahi kukupa ni cha thamani kuliko vitu vyote ambayo ulisema da bana hii hapa nilitumia pesa mingi vibaya mno kupitia kitu fulani ambayo ni hela ambayo ilitokana na sanaa.
Mi comedy imenipa vitu vingi jamani. Yaani imenipa vitu vingi ambavyo mimi kwangu naona ni vya thamani. Kwanza kabisa imenipa watu. Watu ni thamani kubwa sana. Sababu kuna namna ukichakana na chekecha hapa. Oya. Tuondoke mwanangu. Mafuta hapa na gari tutasukuma. Watu. Cha pili sasa ndio vitu hizo wanasema rasilimali zisizoweza labda kuhamishika. Mimi nina kiwanja unajua. Nunua kiwanja, ninunua gari, mazingira yanayokaa ni sehemu salama, safi. Hayo ni mafanikio ambayo si kila mmoja anakuwa nayo mzee wangu.
Hivi wanawake hawa ambao ni ndo watoto wa mjini kama kina Auntie Ezekieli, kina Wolper, kina Uwoya, siwaoni sana kwenye comedy nikilinganisha na mziki. Kwa nini kule wanakuwa hawaonekani? Ni nyinyi wenyewe brand ndogo hamwezi kuwatumia.
Da mwanangu mimi hapa mimi kwa kweli ni lini nilikuwa na nani? Mimi nilikuwa umeona kwa mfano hii maji. Mimi nilikuwa nataka ni shoot na Lei. Kaka Lei Kigosi yeye.
Okay.
Nikamwambia Mwanya, kaambia Mwanya tunampata Lei, akaniambia Lei. Yaani Mwanya tu alivoguna ile kwanza kabidi tuache kula, akamwambia oh inakuwaje sasa? Bwana kaka Lei. Mimi nishaye kumDM Lei unajua. Haje kujibu. Lakini sasa kabisa nishaye kuna DM yangu ipo muda tu.
Hadi leo
Mimi kiukweli nishaka kuzungumzaga hata kuna siku.
Ulimdie uliandika nini? Maana wanalalamika huwa mnatuma salamu badala ya kueleza ambacho mnahitaji.
No, sasa mimi kwa mfano yani unajua sio salamu. Unajua inategemeana na page. Mimi ukiona mimi inaweza ikawa ni maskini ya Mungu pia.
anakujua kwanza Lei anakujua.
Unaona pia kwa unaweza kumlaumu mtu.
DM yako uliandika nini? Pengine ujumbe wako unaweza kupatia hapa hapa. DM yako ulikuwa umeandika nini?
Mimi kiukweli nakumbuka kama nakumbuka ni kama nilituma si kitu kama nilituma kakaangu Ray kitu kama hicho, yani nilituma
Yaani ulikuwa unajielewa.
nilimsalimia.
Ulishia salamu.
Nilisema kakaangu Ray shikamoo bwana. Cha kwanza.
Ndo hayo nilikuwa nasema, ndo hayo nilikuwa nasema. Baada ya salamu ndo haujajibiwa, hukuandika kingine chochote.
Ili nije. Sasa unajua ikoje? Unajua mimi nikicheki wewe umenipa habari. Naona kabisa hii page ni mtangazaji. Kwa hiyo akili yangu kabisa inakuja huyu. Kama sio issue ya kazi itakuwa ni issue ya interview, itakuwa. Yaani kuna namna tu mimi mwenyewe inanikaa kwa sababu kwenye industry unajua, kwa unajua kabisa wewe utanitafuta kwa sababu ya hivi na hivi.
Ya kazi.
Unajua?
Hata wale wasanii kwa mfano sisi tunatamani sana kushoot na, hebu niambie leo ungekuwa unamuona labda Wema Sepetu au Irene Uwoya ana shoot content.
Hicho ndo ambacho tunashangaa kwa nini hatuoni.
Mwanangu kwanza wangepushi kinoma noma mzee wangu.
Hela za kuwapa mnazo?
Sasa ndo tunakuja hapo.
Yaani wewe aje kwenye clip yako una hela ya kumlipa?
Sisi pia hatuwategemei sisi tukue kwa sababu hatujakuwa kwa sababu yao. Si ndio?
Lakini si kama hivyo unataka watokee ili wa verify.
Ungenisikiliza Liki. Sasa na ndo maana nasema sisi pia hatujawategemea wao sisi kukua. Unajua sometimes mimi binafsi huwa natamani sana kuishi kwenye ndoto. Kushuti na Mtanga sio kitu cha kawaida. Si Mtanga tulikuwa tunakaa kwenye banda la video, tuko wengi tunawaangalia.
Yeah. Yeah.
Leo hii Mtanga mimi nawasiliana naye ananiambia mwanangu una 1 2 3, namwalika kwenye concept, anakuja apartment tuna shoot fresh, anaondoka namsimamia mpaka na usafiri unakuja unamchukua anaondoka. Sio kitu kidogo maniga. Yaani sisi sometimes inabidi tunakuwa tunaishi kwenye ndoto. Yaani kuna namna nafanya na wewe kazi. Yaani kuna namna tu nafsi yangu isuzike kwamba mimi nimekuona ukikaa kwenye kitu fulani kitakuwa na thamani hii.
Sasa kwa nini wamuongei nao kina Uwoya kina nani?
Kaka utampata, hebu niambie Wema sasa hivi tunamfuata Wema. Bwana mimi nina content. Wewe. Kuna Wema tu kuna tukio ulisikia juzi hapa kalipo si milioni 10 hajaenda alikuwa amelala. Kwa ndo natoka hapa unaenda kumwambia eti unamwambia bwana Sepenga.
Madame.
Bwana mimi nilikuwa na content zangu. Ndo Wema sana kusikia
Taka tushoot my G.
Ndo mnashutia simu Asante, okay, ndo za mtandaoni. Anaweza kamuuliza hata Ozu hii umeimikaje? Yaani unaona kabisa ni issue ya process. Kama mtu milioni 10 amegoma na alikuwa amelala, yani anashtuka jamani kwani nimelala sasa kwa nini silale?
Alikuwa amelala.
Anapambania usingizi wake. Nisilale. Hiyo kitu mwanangu ina kiukweli wale mamada ila kiukweli mimi natamani sana kufanya nao kazi. Na mimi nasemaga ipo siku mimi natamani kufanya na kazi na au masista wote.
Mcheki Wolper. Wolper amenyoka. Wolper unajua msela.
Wolper mimi naonaga anaga shida.
Msela sana.
Hata Auntie Ezeke japo sijawahi nitamtumia mwanangu Kusa, ambia Kusa, wewe sasa ndo jembe langu.
Ni push Kwani sasa kama umeweza kushoot na Lulu Diva, kwa nini unashindwa kushoot na Wawema?
Nifuatilie. Hebu nishtulie Shemela ni.
Kwa sababu wale si ma BFF wale.
Sasa unajua inatokana na namna ya ukaribu wa ushikaji. Lulu Diva ana ule ufamilia fulani kwamba mwanangu nini fresh. Unajua Lulu Diva anapita hadi kwenye maji pia. Yani siku ambayo mimi natakiwa kushoot naye, yeye alikuwa anashoot jua kali. Kwa ile session akaikosa. Akaniambia lakini ukitengeneza session ya pili utafanyaje?
Ni
Utakuja. Kwa wategemea watu kumuona maji pia Lulu Diva.
Kwa unadhani labda thamani ya content mnazozishoot, hizo videos mnazozishoot inapungua pale ambapo unamcheki msanii mkubwa anataka kushoot naye afu anagundua kwamba una shoot na simu. Kwa nadhani simu wanaona kama ni kitu fulani kakiwake akana userious hivi.
Sasa wao wanatakiwa kujua simu, kwani ni mara ngapi tunasikia kwamba simu unakuta na uwezo kuliko sometimes hadi kamera.
Si ndio?
Na watu wameboresha, yani tunavyoshutia simu inamaanisha tunapunguza mambo mengi. Yani tunawapunguzia mambo mengi yale zamani alivyokuwa mara anashoot na boom, mara anaweka nini. Mimi ukivaa zangu kimaiki mtu akakaa dogo anakuchapa engo, tena anakuchapa. Tena sasa hivi sisi tunaboresha tunashoot simu tatu. Unashutiwa wide, close up na swi nini nini. Yani zote. Sio ile zamani kwa labda unatumia kamera moja, sisi tunashoot zote. Alafu pia inakuwa ikushushi kwa sababu quality inakuwa ile ile. Haikushushi kwa sababu content unaopewa sio content ya kudhalilisha, si ndio? Yaani inakuwa ni content ambayo inakuweka katika hadhi. Mimi nimeshoot content nyingi sana na Lulu Diva. Na zote nimecollaborate na Amiasek. Ni content ambazo kwanza hazimshushi hadhi yake yeye kama msanii wa kike. Cha pili, yani anakuwa anaonekana bado ni smart kwa sababu anaonekana amefanya na dogo ambaye ni new generation, kwa hamna chochote yani kilichopunguzika kwa sababu kila kitu chake kinaenda kiko sawa.
Kwa hiyo Irene sasa hivi akikubali mwende mkashoot, wewe utashoot naye nini?
Mwanangu mimi nitashoot naye content tena akiwa kama hajachoka. Nitashoot naye sana.
Utashoot naye nini?
Kwa kweli nitatengeneza mkwaju kwa sababu mimi ni mtu ambaye unajua sasa hivi naangalia sana zile bongo movie za zamani na wengi ambao nawaangalia ndo hao ambao tumewataja kina Uwoya kina nani, mimi nafuatilia sana. Kwa unaangalia kama kwa mfano kama Uwoya unamuona kabisa kwenye mambo ya Oprah, unamwangalia kwenye nini, namwangalia kwenye ile
Kwa sini tutazomba unataka acheze kama demu wako.
Sasa unayo nimeshakuja muona Lichi. Lichi anatengeneza mazingira ya tugombane na wale wadada ili sasa yani
Maana madogo, umeona madogo wanavyofeli hawa.
Mambo yasiende.
ndio maana niwaambie udogo hapendi sanaa za watu.
Umeona madogo sehemu anazochagua kushoot na wale mabibie. Anachagua kwamba kwa sababu alishutigi opa nini offside, kwamba kwa sababu alikuwa ana act kama mpenzi wake Kanumba, basi na mimi tushuti kama uwe mpenzi wangu hivi.
Da, yani udogo huyu. Da. Yaani udogo bwana huyu.
Unaona watakubali kweli hiyo?
Sasa umeona huyu sasa alitaka kuua watu wa Singeli.
Anafanyaje?
Sisi huku hutatuweza Lichi, wewe ni mdogo sana. Umeona anapotengeneza mazingira kutokana na character jamani.
Kama marehemu Grace Mapunda amesha kushoot na kijana mdogo mpaka wanakisiana, ilikuwa sio ni kwenye Uber, si kwenye nini.
Ni kweli.
Sio kwa sababu eti ya sio eti tunatamani kufanya. No, hapana jamani.
Kwa wewe akikubali utampa sini hilo.
Mimi nikikutana na yeye nitaangalia shida wewe unaelekea mbona unakomalia huko?
Si ndio ulizozitaja?
Sitampa.
Utampa acheze kama nani?
Sitampa. Nitaangalia kuna concept nyingi. Kuna concept ya shangazi, nitampa concept ya labda sister gubu, nitatengeneza hatuzunguki.
Kama ipi? Mbona kwenye mishangazi kule kule bado wanazunguka zunguka tu.
Sasa tunaangalia na content ambazo zitakuwa zina mashiko.
Kwa kipindi hiki.
Hebu ashumu utengeneze content wewe Irene wewe mshangazi. Alafu jinsi anavyokuwa serious nini hapo anakuwa.
Kibenteni, wewe ndo kibenteni chake.
Yani anakuwa anakuchapa kwamba yani unajua? Content zenye mashiko. Lakini sio kwa sababu ya maana mbaya.
Hiyo lazima tuondoke mdogo wangu. Lazima tuondoke.
Huyu sasa yani da. Mimi bwana Lichi kama amenichoka bwana, mimi nimchukue majini kapumzike nje bwana. Sababu dogo anaanza kama anakuwa kama na masimango yani.
Ongea na mimi mdogo wangu, ongea na mimi.